Kunyanyasika kwa Wakongomani kumefika finali. Wakongomani, Kagame alikosea. Kosa Kagame na jeshi lake RDF na M23 waliolifanya, kila yoyote atakufa kwa majuto, anajutia. Kongo imeshinda Rwanda. Dalili tunazoziona, FARDC, wazalendo Wakongomani wameshinda mahadui wao M23 na RDF. Hima Empire, Ampere Hima imeshindwa. Wandugu, M23 bado imo kwenye eneo zile zile, lakini nawaambia inaenda kutoka kama umbwa iliyopigwa mawe. Ndugu zanguni, sana sana nyinyi raia, hayo kuwa M23 na zile eneo ni mambo ya kawaida madogo sana. Tigray, TPLF Ethiopia ilikamata eneo zinazozidi hizo muda mrefu, ilifukuzwa kama umbwa ikapigwa, lakini Marekani haijawahi kupigana vita ikaishinda. Hakuna sehemu yoyote Amerika iliyowahi kupigana ikaletapo amani. Twende kwa Mohamed Friday, Somalia. Amerika ilipigwa bataliani moja ya Wamarekani inaitwa Delta Force. Delta Force ilipigwa na Mohamed Friday, kakimbia Ethiopia. Twende Iraq. Amerika ilipopigana Iraq, hadi sasa Amerika iwezi kasema ule ni ushindi. Ule sio ushindi. Ushindi lazima uwe na amani, lakini Iraq Amerika iliivuruga, wala Amerika haikushinda Iraq. Twende Libya. Libya Amerika haikushinda, Amerika ilileta vurugu. Twende Afghanistan. Afghanistan Amerika ilivuruga, mwisho ikashindwa yenyewe. Tukienda kwenye sehemu nyingi iliposaidia Sierra Leone, iliposaidia Angola, pote Amerika iliposaidia huwezi ukaona matunda. Na pia kwa Kagame aliyosaidiwa na Museveni, huwezi ukasema kwa nchi za amani kabisa, za amani, kwa mtu anayejua thamani ya amani, ukawe kama Rwanda au ukawe kama Uganda. Kwanza, masharti ya kwanza, mpaka uwe huna mtu wa kukupiganisha. Naitwa Jenerali Major Mugisha Frank, Engineer de Guerre. Wandugu, mtakuwa mnisamehe sana na kuwa na kazi nyingi kwa kuwa nakuwa tumo tunajaza dosie za marefugee wanaenda Amerika, Canada, Norvege, Australia, Sweden, Denmark, Finland, Philippines na nchi zingine. Hawa jamaa walituletea matatizo sana, eh? Lakini dawa yao imetengenezwa. Kama kawaida yangu, mimi sio mdikteta, tunapeana mawazo yetu. Namba yangu ni ile ile, alama ya kujumulisha 255 745 888 494. Nikikupa huu ushauri, elewa kwanza naongea na jenerali wa leta, hata kama kwa sasa nilifanya withdrawal au repli tactique. Mwanajeshi aweza kuwa mkimbizi, ni kurudi nyuma kimbinu, ili atafute namna ya kurudi kutafuta amani. Nina ujuzi wa kijeshi kutoka Amerika, Uingereza, Royal Military Academy, Israeli, Sri Lanka, Eritrea, Ethiopia, Korea Kusini na Urusi. Frontline Commander, Senior soja, alafu mimi ni Mnyarwanda, njye ndi Umunyarwanda wuzuye neza cyane pire, ni Mnyarwanda pure. Naheshimu sheria, naheshimu mipaka, naheshimu madaraka, naheshimu nchi jirani zote zote. Sheria yenu mliyoweka ni ya kwenu. Hata ningetembelea kwenye nchi jirani, najua mimi ni mgeni, nchi yetu naifahamu. Kwa nini tunaongelea mambo ya Kongo? Mambo ya Kongo sisi Wanyarwanda natuhusu kwa kuwa natuzalilisha sana. Wakongomani wanasema Wanyarwanda, Wanyarwanda, linanikera, linaniuma. Wale ni association voleur qualifiée wakina Kagame ni kundi la wizi, watu wanaoiba, sio Wanyarwanda wale. Walimwaga damu za Wanyarwanda zaidi ya milioni 1, wakasababisha mauaji, mwisho wakajigeuza, sio sisi, sio sisi, kumbe ni wenyewe. Lakini pia wakavuka wakaua marefugee, pia wakavuka wakamwaga damu zote za Wakongomani na za Warundi na za wapi. Sisi wazalendo wa Rwanda, wapenzi wa demokrasia, wapenzi wa amani, tunaona kwamba Mnyarwanda yeyote anayevuka mpaka kwenda Kongo alaaniwe. Kongomani, mkitaka umalizie huko huko, mwamalizie huko huko. Sisi Wanyarwanda na nyinyi Wazairwa ni ndugu zetu, tunapendana. Tusichonganishwe na hawa wezi wahujumu wa kuiba mali, waporaji wa mali wa Kongomani, vibaraka vya Marekani na Muisraeli na Mwingereza, watuvunjie undugu, na tuko tayari kuwashinda na muda wote tutawashinda. Na nawaambia mtaliona neno la mtu mkubwa litachelewa, lakini litakuja. Na hapa ni kosa lililofanyika kutafata hadui, lakini nachowaambia, umbwa alikuwa amepanda mti, Kongomani wakawa wanapiga umbwa atoke kwenye mti pale, lakini tujiulize, umbwa aweza akapanda mti? Kuna mtu akampandisha. Kwa hiyo tunataka kupiga mwenye umbwa. Tshisekedi anapiga mwenye umbwa. Usidili na umbwa. Ukiona umbwa anakuja na kubwekea, usidili na umbwa. Kuna mwenye umbwa ndio umbwa anamuambia kukamate, au ule umbwa ana kiburi cha mwenye umbwa. Piga mwenye umbwa uone kama umbwa itakuzoea. Umbwa M23 hutazoea mzalendo kamwe. Piga huwa garagaza, haitarudia tena. Nawaambia hivi, siku 90, miezi 3, Goma, FARDC na wazalendo watakuwa wamo Goma, Bukavu. M23 inaenda kushindwa na hitarudi kushinda tena, anaenda kuzalilika Munyamulenge yule mkongomani aliyo na yule mkongomani aliyoenda kuungana na mabebero anaenda kuzalilika. Sasa Munyamulenge, nikuulize, wewe utakuwa wapi? Wa Rwanda hatukutaki, wa Kongo hawakutaki. Sasa sijui Munyamulenge atakufa akiwa mkimbizi. Wanyamulenge walifanya kosa la kufa wakiwa wanazura, baadhi ya Wanyamulenge, maana kuna Wanyamulenge wanaojitambua. Baadhi ya Wanyamulenge mlifanya kosa litakayowafanya wazururaji hadi kufa kwenu. Mlifanya kosa mtakapojutia hadi wajukuu na vitukuu, lakini hamjalielewa kwa kuwa mlifata, mlienda nyuma ya hadui, mkadanganywa na lugha. Lugha haimaanishe uraia. Mtajutia, mtaumia kwa kuwa mlijiumiza wenyewe. Wanyamulenge kufata Kagame na M23 walijinyang'anya ukongomani, wakaonyesha kumbe ni watu ambao wako na Rwanda, sio Wanyarwanda. Sitawakubalia. Na mimi nikiwa rais wa Rwanda, Perezida Munyamulenge sikutaki. Sasa sijui mtaishi wapi, manake nyinyi Wakongomani waliwapa kila kitu, sehemu ya kuchungia mifugo yenu, nafasi kubwa nzuri nzuri serikalini, hamrizike.
Nyinyi muko kama nyoka. Nyoka ndiyo inakung'ata, haiwezi kakula nyama wala haiwezi ikawa jirasi ya maji ya damu. Hapana, nyoka ni ti kupigamo ile sumu tu, imemaliza. Ni roho mbaya tu. Wandugu, subiri muone moto utakayotoka Burundi unaelekea Rwanda. Kagame yumo anatengeneza kingine tukiitemo venikatre cha kuvuruga Murundi na yeye, mtaona. Amani na upendo, Afrika ni kwetu. Tuheshimu mipaka, tuheshimu undugu, tusimwage damu, tuheshimu sheria za nchi zetu na za kimataifa. Asanteni sana.